Welcome again and welcome back mazee kwa hii podcast yetu. Namuona venye tunaendelea kupata mastori mingi mingi hapa, ikiwa inahostiwa na mi mwenyewe Mr. Volvo, niko na mwenzangu hapa Faith, ama unaweza muita Imani, au sio Imani?
Yeah.
Na tuko na our guest bana, Madam Mercy. Tunaendelea kusikiza mastori zake. So we're just doing the wind up ups. Mercy, nikikuuliza nani huyo anakusupport ama nani huyo mwenye huwa anakusupport juu hata kama ni savings, tuambie tu like who supports you the most yani.
Okay, mtu ananisupport sana, let me say ni shemeji yangu.
Wow.
He has always been there for me from 2018 until now, and he's always there.
Until now.
Yeah.
Do you have a manager?
Yeah, I do. I have a manager.
Wow.
What?
But hiyo ni
Ni sawa, ya chini ya waba.
Chini well.
yeah.
Sasa hakuna shida basi kama hutaki manager yako ajulikane, but that's good.
Yeah, okay.
So sijui kama Fei utamuuliza kama before tumalizie malizie bana. Tumekuwa na very very nice podcast na yeye.
Yeah. Mercy, nimefurahi sana kuwa nawe hapa. So kuna huyo mtu mmoja unataka kushukuru sana. Sana sana sana. Who is that person? Would love to thank sana sana. Apart, ukianza na God.
Yeah.
Yeah.
Nikianza na God, okay.
Yeah.
Let me start na God. Kwanza nashukuru Mungu amenitoa mbali sana.
Mm. Mm-hmm.
Amenifikisha place mi sikuwahi jua nitafika hapa kwenye niko. Let me say bado sijafika kwenye nataka kuenda, but at least
Yeah.
Yeah.
At least you
nimefika somewhere.
Mm.
The second person ni my shemeji pia bado.
ni bado.
Wow.
Nataka kumthank sana. Amekuwa there for me, amenisupport. Alinitoa kwa mashida, akanileta Nairobi, akanifanya like anakwanga tu ni kama amenimentor.
Mm. Wow.
Amenishikilia na hajaniachilia.
Wow.
Namshukuru sana.
Wow.
And then another person ni my sister, Betty Akoth.
Oh,
Nampenda sana sana.
Hata si tunakupenda.
takupenda Betty.
Nampenda sana. Amenisupport despite the challenges na kila kitu, hata kama tulikuja tukatengana, but
But
Mm.
alifanya juu chini nikakuja nikaendelea na masomo yangu.
Wow.
Juu mimi sahii ningekuwa hata nikaa niliacha shule kitambo sana.
Uli drop out.
Mm.
Yeah, ameniguide, amenilea venye mtu anaweza lea mtoto wake.
Big sister.
Wow.
Yeah, big sister, she's the first born.
Oh.
Are you the last one?
Yeah, I'm the last born.
Oh.
Yeah. And then also I want to thank my sister Eunice. Eunice ni sasa yeye ndio at least alilelewa kwa ile familia ni at least yeah, ya Bombe, cause yeye amekuwa sponsored na wazungu until
Bombe.
Oh.
amalize shule.
Wow.
Yeah, so yeye naonanga nikaa ajui hizi ma
Kuma struggles.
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 Nikuulize before, kama bado uko hapo, ushaikuwa na jealousy?
Ajui shida, ajui shida.
Ukasema I wish tu ni mimi ningekuwa huyo sister yangu.
Okay. Mi sijai kuwa na jealousy juu si wote tulikuwa sponsored actually,
Oh.
Oh.
but saa mimi mtu alikuwa ananilea alikataa hizo story cause unajua tu yeah,
Oh, yeah.
Mm.
alikataa, so watu wakacha kunisponsor mimi, ikabaki ni yeye anasomeshwa.
Anakuwa sponsor.
Okay.
But nilifurahia sana yeye at least amesoma soma, amepata kitu alikuwa anataka.
Anataka.
But despite all, mi nilikuwa tu nafurahia na familia yangu, nawapenda wote.
Wow.
Yeah.
Yes.
Small, small girl, big God.
Unaona hapo kwa last one, eh? Hapo kwa last one.
Sasa mnajaribu kunitenga juu mimi ni first born ama.
Last one.
Lakini uzuri, I know unajua the better thing ni ameanza na kubig up sister yake mkubwa.
Hatupendi kelele. Mm.
So meaning sisi first born
Yes. Ah.
Yeah.
tunakuanga tu very caring.
Kini mnajibebanga wenyewe ni wazazi sana. Anyway, yeah, on that.
Juu sasa tunawalea, si unasikia yeye ndo alimlea by the way.
Yeah.
Mercy, unaweza ambia nini kuna lady pale, maybe parents walikuja wakaenda, family, umeona family issue, struggles, hata shule inakuwa ngumu. Maybe she has a dream like Mercy, she wants to be like Mercy. I don't know what you can advise that lady who wants to give up right now and you don't want her to give up.
Mm.
I don't know unaweza mwambia nini?
Okay, kenye mi naweza sema ni we mzazi wako alikuleta duniani, so hizo zingine ni wewe, ni majukumu yako, sa wewe kujibuild, unaona?
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
So kama una wazazi, usitake pity pia ati
Mm.
Oh.
kuhurumiwa na watu juu una wazazi. Actually mi hata watu wajuangi sina wazazi.
Yeah, true.
Mi naishi life ya mtu ako na wazazi tu, normal.
Yeah.
So unless nikuambie ndo utajua, ndo utajua.
Oh, utajua.
So unaona we unafaa tu kujibuild, we build yourself, Wazazi achana na wao, hao walishaenda. So we focus, just focus. Jua kitu unataka huko mbeleni na kama wazazi wako pia walisuffer, usitake kusuffer the way pia wao walisuffer.
Walisema.
Wow.
Yeah, at least just make them proud kwenye wako. Unaona?
Let's go.
And then kila kitu inakuanga tu na time yake. Vitu ni polepole tu, usirush, usiingie kwa vitu mbaya kama ati sijui miadarati ama sijui wizi just because unataka kusucceed.
Yeah.
Hakunanga kitu inaitwa shortcut in life. Unaona?
Yeah.
So just work hard for yourself. Try kufanya ile kitu unataka na kitu umewahi tamani. We jitume. Hata kama ni hiyo kazi ya nyumba, anza nayo.
Wow.
Huwezi jua hapo ndo penye baraka yako itatokea.
Maybe itatokea.
Yeah.
Na bosi moja alikuwa anasema unapata mtu ako over 18 na ako pale street anaomba nisaidie, mimi ni yatima. Yatima at 18 surely. Na maybe hata huyo mtu mwenye unaomba maybe ni kama Mercy pia yeye anashangaa saa huyu ananiambia nini.
Sasa bana, yatima ni yatima.
Hey.
So guys, mazee, it has been so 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 nice. Mercy, thank you for coming. Thank you for having a conversation with me, with my friend here, Faith.
Yeah.
Like, we just humble and we very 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 grateful. Thank you sana bana, na uendelee kukuwa na hiyo roho. Closing remarks from you, Faith.
Okay, I would love Mercy atuambie kama niko na clothesline ama niko na nguo unaweza ile kufit hiyo na kumodel.
Oh.
Can you do that for me or for someone here?
Okay. Oh yeah, I can for sure. Mniite hizo makazi.
Hey,
Oho,
Nitakuja.
umesikia?
so unaweza valisha mtu by the way. Unajua hapa hii ni studio, kunakuwa na wale watu wenye wanatakanga kufanya the videos.
Eh.
I know you understand because I've seen you with some celebs.
Oh, yes.
So unaweza valisha mtu.
Eh, naweza niko vizuri sana.
Ah, yes.
I'm good at that.
Mara ya mwisho tuambie handle zenu ya nini yenu ndo pia watu waende wawatafute. Na guys, by the msupport Mercy sana sana. She has come up with a business, so kindly ana need your support because without you bana haezi. And na mnaona venye yeye yako ni mtu anapenda kujituma, so acha tuambie handle zake tukimalizia.
Okay, mimi pale TikTok naitwa Mashel Mercy, Mashel Mercy 4. Instagram Mashel Mercy 22. And then business nini account yetu ya business ni MB Elites Collection. Iko located pale Kasarani Maternity Contour Business Center. So ukinitaka unaweza nipata hapo.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. Do you have anything to say ama uko sawa?
Okay, sina kitu ya kusema but nataka tu kuwashukuru. At least mmefanya nikuwe na ile courage.
Oh.
Yeah, mi sijazoea kamera hivi, like kuhojiwa ama kufanyiwa anything sijazoea, but at least nimepata hiyo courage.
Thank you.
So hata nikienda place
Place ingine at
Yeah.
ingine at least I can try.
least.
Juu nilikuja hapa nikitetemeka wasa nini
Yes.
Ooh.
nitajibu.
Pole, but unaona hatuja kufinyilia sana, si ndio?
Yeah. Yeah, so
And thank you for being courageous.
Obinna TV anakuja.
Thank you guys, thank you so much kwa kila mtu, crew yetu ya nyuma, kina Gabu, kina Kevoali, cameraman wetu.
Yes.
Leo tumekuwa na new cameraman.
Yes.
Hebu tuambie jina yako, shout out watu wakujue ama hutaki ijulikane?
Shout out.
Sa leo bana tumekuwa na cameraman mgeni but thank you bana kwa kukam through pia kutuokolea kwa hii situation. Guys, muendelee kutufuatilia Mr Volvo kila mahali. Instagram yangu ni volvo_official. TikTok utanipata kama Volvo for JC. For JC mnajua ni for Jesus Christ. FB ni Volvo JC. That's for Jesus Christ. Then tuko na ya Soul Sound pia mnaweza tutafuta Soul Sound Music, Facebook Soul Sound Music, YouTube tafuta W Records YouTube, tafuta W Records Facebook, na pia msisahau kutafuta Kevoali, si ndio? Faith, malizia tukienda na handle zako.
Yes. Mi naitwa pale IG ni Faith Favored. Pale Facebook ni Faith Ngumbao. TikTok ni Faith Favored. YouTube ni Faith Ngumbao. God bless you so much.
Hasta la vista.
bye.
Bye.
Clackers.
Ooh, thank you guys bana. Thank